Jamani, tusidanganyane, tusidanganyane na hizi online dating apps hizi, watu mtakufa vibaya, tutakufa. Tuangalie jamani na hizi tamaa wa dada. He. Kuna huyo mdada hapo Kinondoni juzi napita nakwambia watu wamemzunguka. Yaani sijui alizimia yule. Kwa disi ya kwake anasema kwamba kakutana na mtu online hizi Tinder, rafiki yake alimshauri download huko utakutana na machi, sijui utakutana na watu wenye hela, utakutana na watu wanaojiheshimu, watakuoa, kuna wazungu, kuna nani. Mdada watu akachukua simu akadownload Tinder. Kudownload Tinder akakutana na huyo mkaka, anakwambia ni ameandika ni mwanasheria, anakaa Kinondoni. Akamwambia lini toka free tukutane, wafanyaje? Waongee vizuri. Yule mkaka kweli kampa namba, akamtumia na laki. Hiyo tanini ya kujiandaa tukutane. Hiyo sehemu sihitaji hapo Kinondoni. Binti kaoga kajiandaa kaenda hadi pale. Yule mdada ana 13 Pro Max. Na kwenye pochi alikuwa amebeba 70,000. Amefika pale mkaka kaagiza chakula, kaagiza chipsi, akamwagizishia waini, sijui kitimoto, binti kala pale kila kitu hivyo. Anakwambia mtu kapendeza, mweupe mkaka. He, kamaliza pale. Yule mkaka akamwomba yule mdada simu. Kwanza yule mkaka akapokea simu. Halo, halo, vipi? Sijui mtu kaongea kwenye simu kama mama, umeme umeisha baba, sijui kitu gani gani gani. Ah, sasa mbona pa mimi sina hela kwenye simu na cash. Ngoja lakini nifanye mchakato. Akamwambia yule dem pale, nisaidie kama una 50,000 kwenye simu, hata 30,000 nimnunulie mama umeme nyumbani umeisha, afu mimi nikupe hela kesho. Yule mdada akamwambia sawa basi. Kweli mkaka akatoa 30,000 akampa, akamwambia kwenye simu kwani una balance? Akamwambia yeye nayo. Basi yule mdada akatoa password pale, anamwangalia, yaani yupo close hivi, kamsogelea, akatoa lock, kaenda hadi kwenye menu ya salio, anajifanya kama yule mkaka yuko kwenye hurry, tuma basi haraka, si kitu gani, kumbe anamwangalia namba ya siri. Mdada anakwambia kaingiza namba ya siri, katuma hela ile, yule akampa cash, kamaliza pale, akapokea tena simu, mara simu yake kazima. Ah, mama nahisi sijui nataka nimuulize kama ameupata, lakini simu yangu imezima, unaweza ukaniazima nipige simu niongee? Yule mdada sasa akamwambia sawa, akachukua ile simu yule mkaka akapiga kwenye hiyo namba. Baba, alo, uko wapi kwani? Alo, mbona sikusikii? Yule mkaka hiyo simu alikuwa amekaa kama kigorofa, ikabidi ashuke. Akashuka kama chini, mtandao haupatikani. Yaani yule mdada hata wazo la kusema ataibiwa hakuwa nalo. Basi unaambia yule mkaka tuendelee pale tulipoishia. Yule mkaka unaambia hivi, akashuka chini akapanda boda, kumbe yule boda alikuwa tena shampanga. Yule mama alikuwa anapiga simu kuomba luku ni uongo. Alikuwa tena ameshapangana, unaambiwa pale kapanda kaondoka. Yule mdada ndo kama dakika 3 kakaa anashtuka, jamani, mbona kama huyu mtu nilompa simu arudi? Anashuka tena kuulizia watu pale, jamani, mbona kama kuna mtu kaka amepita hapa? Akamwambia mbona mkaka kapanda boda kaondoka, kuna boda imepita hapa imemchukua, tukajua mmeshaagana. Mungu wangu, simu yangu, ameniambia nazima simu yangu. Umeona? Sasa cha ajabu ni nini? Yule mkaka anajua namba ya siri, anajua nini namba ya simu, I mean lock kutoa. Alichokifanya yule mkaka nini ni pro tapeli, pro max tapeli. Akaingia kwenye miamala akajitumia tayari pesa, kulikuwa kuna 425,000. Akajitumia 400,000 na tena alikopa 15,000, akajitumia 445,000. Na hajajitumia, akatoa kwa wakala, akasongesha. I mean kama kuna wakala wake hivi ametoa kwenye lipa namba. Akatoa ile pesa hivyo. Kwa hiyo yule dada baada ya kutoka pale anarudi sehemu alikuwa anatoka huko, na ile ilikuwa tayari it's late, labda akafungia simu line au akafanya process zingine kuhusu pesa iliyokuwa mule. Basi yule mdada wakati anatoka pale, kumbe yule mkaka tayari kasha ingia kwenye contacts zake kule, kaangalia watu ambao wanachatigi chatigi nao, marafiki zake wale kuhusu wanaume wanaume kuhusu nini nini, akamtext shoga yangu, mambo, uko wapi? Niko sehemu fulani. Unaambiwa hivi, kuna huyo mbaba anataka kukutana na wewe, ana hela vipi? Umeona? Wewe kuwa slow, usiwe na pupa, atakupa tu pesa, nenda sehemu fulani sehemu fulani. Akamwambia basi sawa, nakupa namba yake. Kumbe ndio yeye mwenyewe katumia namba yule mdada. Sasa yule mdada alikuwa hana wazo la kumwambia kwanza, kumwambia kila rafiki yake eti nimeibiwa simu, nimeibiwa simu, nimeibiwa simu. Umeona? Namba huna hapo.
Ilikuwa tayari too late yule mdada kwenda kufungia simu. Basi yule mdada yule mkaka, yule mdada aliambia yule mkaka akutane, kajiandaa kweli, kaenda kakutana tena yule yule mwizi. Yule mdada ana 11 played tukio tena kama alivyomfanyia kule yule, kamfanyia hivi hivi. Huyu sasa ndo anarudi, shoga yangu, yule mtu ulionipa. Akaambia mimi nimekupa mtu, sijui umeniambia na hela. Mimi mbona nimeibiwa simu toka jioni? Ndo basi watu wakabaki mdomo wazi, unaambiwa huyo mtu ni mwizi maarufu hapa mjini, kwa hiyo jamani tuwe makini. Basi unaambiwa yule mkaka, tuendelee pale tulipoishia. Yule mkaka unaambiwa hivi, akashuka chini akapanda boda, kumbe yule boda alikuwa tena shampanga. Yule mama alikuwa anapiga simu kuomba luku ni uongo, alikuwa tena ameshapangana, unaambiwa pale kapanda kaondoka. Yule mdada ndo kama dakika 3 kakaa anashtuka, jamani, mbona kama huyu mtu nilompa simu arudi? Anashuka tena kuulizia watu pale, jamani, mbona kama kuna mtu kaka amepita hapa? Akamwambia mbona mkaka kapanda boda kaondoka, kuna boda imepita hapa imemchukua, tukajua mmeshaagana. Mungu wangu, simu yangu, ameniambia nazima simu yangu. Umeona sasa, cha ajabu ni nini? Yule mkaka anajua namba ya siri, anajua nini namba ya simu, I mean lock kutoa. Alichokifanya yule mkaka nini ni pro tapeli, pro max tapeli. Akaingia kwenye miamala akajitumia tayari pesa, kulikuwa kuna 425,000, akajitumia 400,000 tena alikopa 15,000, akajitumia 445,000 na hajajitumia, akatoa kwa wakala, akasongesha. I mean kama kuna wakala wake hivi ametoa kwenye lipa namba, akatoa ile pesa hivyo. Kwa hiyo yule dada baada ya kutoka pale anarudi sehemu alikuwa anatoka huko, na ile ilikuwa tayari it's late, labda akafungia simu line au akafanya process zingine kwa pesa aliyokuwa mule. Basi yule mdada wakati anatoka pale, kumbe yule mkaka tayari kasha ingia kwenye contacts zake kule, kaangalia watu ambao wanachatigi chatigi nao, marafiki zake wale kuhusu wanaume wanaume kuhusu nini nini, akamtext shoga yangu, mambo, uko wapi? Niko sehemu fulani. Unaambiwa hivi, kuna huyo mbaba anataka kukutana na wewe, ana hela vipi? Umeona? Wewe kuwa slow, usiwe na pupa, atakupa tu pesa, nenda sehemu fulani sehemu fulani. Akaambia basi sawa, nakupa namba yake. Kumbe ndo yeye mwenyewe katumia namba yule mdada. Sasa yule mdada alikuwa hana wazo la kumwambia kwanza, kumwambia kila rafiki yako eti nimeibiwa simu, nimeibiwa simu, nimeibiwa simu. Umeona? Namba huna hapo. Ilikuwa tayari too late yule mdada kwenda kufungia simu. Basi yule mdada yule mkaka, yule mdada aliambia yule mkaka akutane, kajiandaa kweli, kaenda kakutana tena yule yule mwizi. Yule mdada ana 11 played tukio tena kama alivyomfanyia kule yule, kamfanyia hivi hivi. Huyu sasa ndo anarudi, shoga yangu, yule mtu ulionipa. Akaambia mimi nimekupa mtu, sijui umeniambia na hela. Mimi mbona nimeibiwa simu toka jioni? Ndo basi watu wakabaki mdomo wazi, unaambiwa huyo mtu ni mwizi maarufu hapa mjini, kwa hiyo jamani tuwe makini.